Mzee wa masharafa. Nilichokuwa nakisema kwa kwamba Yanga Simba wana pesa, lakini pesa ya Simba sasa hivi haina thamani na haionekani kwa sababu ya kufungwa na Yanga, Na ndio maana unakuta watu wanapiga kelele.
Na Yanga.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona Yanga iliyotulia, Yanga hii inaonekana kama ina pesa nyingi kwa sababu imetulia. Viongozi wao wametulia.
Ndio.
Mimi nikwambie kitu chochote kile, hata nchi ukiona imetulia ujue kuna kiongozi wake ametulia na yeye.
Ndio.
Viongozi wetu pale Simba hawajatulia, bado wanahangaika. Shida nini? Yaani swala kama ni la katiba, mimi nasema hivi, yeye mwenyewe Mangungu ndio mimi nasisitiza ndio mwenye timu. Timu ya Mo kapewa timu kwa ajili ya pesa, lakini yule kapewa timu na wanachama. Bwana, tumekuchagua tumekuweka hapa. Wao wamemchagua, wao hawakumchagua, lakini Mangungu ndio mwenye timu kwa sababu 51% na 49% ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mimi nawaambieni Simba pana pesa. Yanga panaonekana pana pesa kwa sababu pametulia. Osman akitoa hela ikishuka kwa Bamsi inaenda inafanya kazi.
Ndio.
Unaona kaletwa Khalid Aucho, ukawa mwiba kwetu. Umeona bwana, kaletwa Pacome ndio katuua juzi. Sijui unanielewa vizuri. Wamemleta Djigui Diarra ndio yule pale kakaa golini. Haya sawa, sisi wametoka wameitengeneza timu ile pale. Lakini sasa hivi tena wanalalamika, wanasema timu sio nzuri. Sasa kwa nini tunafungwa na Yanga kila siku? Lakini mimi nakataa kusema timu mbovu. Ubovu upo kwa viongozi. Okay, kama hawataki kutoka basi wajitathmini. Tumechoka na sisi maumivu. Sio kila siku tu tunafungwa sisi tu mkule na Yanga. Kwa nini uko kwenye mapima?
Na nyinyi hamtaki kabisa kufungwa na Yanga.
Yani
Bora mfungwe na timu zingine kule, lakini sio Yanga.
kwanza hata tungefungwa na timu yoyote tusingelalamika. Yanga katutupia mara ngapi babu? Huyu Engineer Hersi kila siku anatufunga yeye. Ah, kweli mkule Engineer Hersi huyu.
Kwa hiyo uongozi,
Yaani sasa hivi sikufichi, kwa Tanzania hii ukiuliza katika vilabu viwili vilivyofanikiwa, ukauliza uongozi upo bora, watakwambia Engineer Hersi.
Ngoja. Kwani nyinyi mmefungwa na Yanga kwa sababu walikuwa wana mipango mizuri au wana kikosi kizuri?
Na mipango. Yaani hata ukiwa na mke mzuri kama usipomvalisha shekhe sio mzuri.
Lakini inategemeana unamvalisha nini?
Huwezi kumvalisha, utavalishaje gunia? Yale maua lazima tuyataje, yameletwa na Mwenyezi Mungu.
Mzee Saidi, kama kuna watu ambao wana Simba wanaamini ni bora zaidi kumzidi Murtaza Mangungu na wapo nje ya uongozi, wanashuhudia mnyama akipokea hivi vipigo vitano mfululizo na wasijiweke karibu kuweza kutoa mchango wao huo ambao wanachama wanaamini kwamba wanaweza kufanya kuzuia vipigo visitokee.
Labeka shekhe.
Hamuoni then hao watu sio kama wana Simba wenzenu? Kama wangekuwa kweli wana uchungu kama mlionao mashabiki, kwa nini kipindi hiki cha Murtaza Mangungu wasisogee karibu na kutoa ushauri wao nini kifanyike kuepuka hizi fedhea?
Au huo mlango haupo?
Huwezi kusema upo na huwezi kusema upo, kwa sababu mimi siko ndani ya uongozi. Siku moja
Tunarudi mzee Said.
umeona. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea nini? Maana tulianzisha mjadala mwingine, nilikuwa namuuliza Maalim Mzingizi, kuna vitu nilikuwa namuuliza, kisha nibadilisha tayari akili, kanivabua yani tuseme. Kuna kitu kaniambia ambacho nilikuwa nategemea kinakuja Simba, lakini nasikia kimeshayuka, kimeenda upande wa pili.
Kimekupa mtikisiko wa ubongo.
Kwa hiyo tayari kisha nivuruga. Umeona? Nimemuuliza lingine tena, ameniambia bwana ni kitu ambacho hakiwezekani, mtu amekula mkataba wa mwaka mmoja. Yaani bado tuna tabu mkule.
Yes, nilikuwa nimekuuliza pale awali, hawa viongozi ambao tunawapigia kelele kwamba wakae pembeni, then kuna watu tunaoamini kwamba wakiingia Simba Sports watakuwa na mchango mkubwa na kipigo mbele ya Young Africans. Kwa nini wasitoe mchango wao hivi sasa ambapo jahazi linaongozwa na Murtaza Mangungu?
Safi sana, umenikumbusha. Siku moja kabla sijalijibu swali lako nitakupa kidogo kidokezo. Siku moja tulikuwa tumekaa, nafikiri sijui tulikuwa wapi, sio kama sikosei ofisini, tukawa tunajadili. Wakasema ya kwangu ofisini kwangu na kufanyia kazi yangu ya kibarua.
Ofisi ya kwako ya Simba Sports.
Maana msifikiri mimi muuni, sio muuni. Siku moja tulikuwa tunaongea, wakasema bwana mmoja akakurupuka, simkumbuki jina yake, akasema hata Matola aondoke yule, hana msaada wote na timu. Mimi nikamwambia Matola hana msaada na timu, kosa lake nini Matola? Oh, haisaidii timu. Nikamwambia wewe Matola kama nani? Oh, si kocha msaidizi.
Nikamuuliza kocha msaidizi namba ngapi Matola? Yule bwana naona tukaanza kuchukuana upepo, alikuwa driver wa engine. Tukaanza kuchukuana upepo kwa sababu yeye Simba na mimi Simba, ndio wale Simba, yani yeye ukimkurupusha ukweli hautaki. Hili unalolisema, je, hii milango iko wazi au haiko wazi? Mimi na wewe hatufahamu. Lakini kama iko wazi kweli watu wanashindwa kwenda kutoa ushauri. Nafikiri mimi napenda sana ukweli. Mzee Dalali yupo pale. Lakini je, mzee Dalali anapewa ushirikiano wa moja kwa moja?
Anapatiwa, sababu kama angekuwa apatiwe angeshatoka kulalamika kwamba tukimfuata Mangungu hatupi ushirikiano,
Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wengine wanakufa na tai shingoni.
kitu ambacho sio kizuri kwa mustakabali wa Simba Sports.
Mtu anaamua kufa nao watajua wenyewe, kwani naumia peke yangu.
Mzee Said, na msikilizaji hapo Due anasema Mkule, shida sio Mangungu, Mo ndo tatizo kubwa, aache wawekezaji wengine, aachie wawekezaji wengine, Simba itaendelea bila yeye. Kuna wawekezaji wengi wanataka hiyo nafasi.
Kwani mimi nimesemaje hapa? Tulikuwa tunaongea na Mwarabu hapa nje ya mic.
Nje ya mic.
Umeelewa? Tumeongea sana, tumejadili. Ikifikia muda kwa kwamba tatizo ni Mo, ataondoka tu. Na ndio maana
Lakini kwa sasa huoni tatizo la Mo. Mo hana tatizo.
mimi silioni kwa sababu katiba bado inambeba. Ndio maana nilipiga kelele mwenye Simba yake, mkanicheka hapo. Mwenye Simba yake ndio apige kelele, ambaye ndio mwenye Mangungu. Mimi Mangungu akipiga kelele, akipiga leo hii kelele akasema katiba ile mimi hainipi ufanisi mzuri katika klabu ya Simba,
Tuibadilishe.
tuibadilishe, tuko
Mko tayari?
Au kama
tayari, tutamsaidia. Mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza. Lakini akikaa pale
Moja kati ama miongoni mwa mambo ambayo unayaona hayako sawa katika katiba ya Simba hii ambayo ipo ni yepi ambayo inatakiwa ya
kama hii mojawapo ya kusema mwenyekiti wa Simba hana mamlaka, hii ni mbaya sana. Siku zote mimi nakuwa shekhe, mimi babu yangu alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba. Rafiki ya babu yako, rafiki ya baba yako wewe unamwita nani?
rafiki wa babangu ni baba.
Ni baba, rafiki ya babu yangu mimi marehemu Majid Sefu kwao Manyoni alishakuwa mwenyekiti wa Simba.
Ni ndio.
Vikao vyao mimi nilikuwa naviona vya maamuzi vizuri. Mimi nimetoka kwenye ukoo mkubwa shekhe, yaani ni ukoo wa kujipambanua, wa kuelewa hichi kibaya hiki kizuri.
Sawa sawa.
Walikuwa wanafanya vikao pale. Kwa hiyo Mangungu akitoka kuacha kitu, usiogope.
Sasa yote kwa yote, mzee Saidi, najua yapo mengi sana ya kuzungumza na tutamaliza.
Yote kwa yote, yani cha msingi wao wanalia sasa hivi watu wanalia na katiba kwa kwamba katiba haimpi mamlaka mwenyekiti. Sasa mwenyekiti ili kusudi katiba ibadilike atoke pale. Lakini akiendelea kukaa yatakuwa ni yale yale, haibadiliki katiba. Mkule inabadilika vipi mwenyekiti yupo? Ikibadilika katiba tutarudi kwa huyu mwekezaji, bwana sisi tunabadilisha katiba. Katiba hii haimpi mwenyekiti mandate ya kuamua maamuzi. Watasema hela. Mo akisema hela yangu sitaki, si anaondoka na hela yake. Watakuja watu wengine. Tulikuwa tunalijadili hapa na Mwarabu.
Okay. Okay, mwisho wa yote.
ndio.
Nasikia tuko katika heka heka za usajili. Simba inahitaji usajili kwa kiasi gani ili kuhakikisha kwamba mnakuwa salama kwa msimu unaokuja?
Hivi unafikiri Simba wanahitaji tu kuingia sokoni na kusajili ama itabidi wabadilishe kwanza kamati yao ya usajili?
Mimi nasema hivi, kwanza tu cha kwanza kabisa, ile kamati ya usajili yote ile irekebishwe, ule uongozi ujirekebishe.
Irekebishwe kwanza.
Hii timu iliyopita haikuwa mbaya jamani, mimi nasema ukweli,
Kabisa.
Na hata hawa ambao wanapewa thank you, wewe kuna mwingine, kuna mtu unaona ameonewa.
haikuwa mbaya. Sasa kwa mfano kama Manula alikuwa anacheza. Manula kala tangu kala tano, nani alikuwa anamtaka?
Hakuna.
Hakuna aliyekuwa anamtaka, na alikuwa anajikalia zake benchi. Aya, huyo Asmani Kazi sijui nani huyo, tangu kasababisha penalti na Yanga tunafungwa goli 2, hakupata namba.
Hussein Kazi.
Hussein Kazi. Sasa nani aliondoka?
Nouma.
Noma ndio hivyo, kakosa namba. Kaamua kujiondokea zake.
Ngoma.
Ngoma kataka mwenyewe mkoa, mimi niondoke, kaondoka.
Augustine Okejepha.
Haya, huyo Okejepha yenyewe alikuwa anaingia kipindi cha pili. Wala tulikuwa tumtegemei sana kwa kwamba huyo Okejepha tunamtegemea.
Kwa
No, tulikuwa tumtegemei. Watu tuliokuwa tunawategemea Ni kama hivyo ungeniambia first 11 katoka Ngoma pale, kweli pana pengo kutoka kwa Ngoma, lazima aje mtu wa maana. Sasa
Mzee Saidi, message ambazo nazipokea humu nyingi sana zinamtaja Mo kwamba ndio tatizo. Mr. Peter Mkashi anasema Mkule mwambie Mzee Saidi kuwa Mo ndo anatuangusha.
Na mimi nimesema hivi Mkule, wewe unapotoa hela yako usipoifuatilia, wewe unayetoa hela una matatizo. Alimleta Babla, mbona alifanya vizuri na timu ilikuwa tishio. Sasa kama ni tatizo ni Mo, basi lijulikane kama ni Mo, tumwambie. Kwani yeye Mo anafichwa ye nani? Mimi wala simuogopi kumchana Mo.
Hebu ngoja. Swali nimelipata hapa kutoka kwa msikilizaji ambaye anatufuatilia kwenye YouTube. Na nikuulize, na yeye anasema hivi. Hebu muulize, anaitwa Dani Classic anasema Mzee Saidi, unaonaje ukapewa mikoba ya Mangungu?
Ha, yani mimi Yanga wanifungi. Yanga wanifungi. Haki ya Mungu na mtume na kuapia.
Wakikupa wewe
Mimi leo hii nimesimama pale kwa Mangungu, Yanga wanifungi.
Utafanya
Tena awepo na Engineer Hersi.
Bila kuwa na kikosi bora unafungaje Yanga?
Nakwambia hivi, Yanga mpira sio kikosi babu wa Simba na Yanga. Ah, vipi? Ya mambo yenu mnaleta tu ya Kiswahili. Haki ya Mungu hawanifungi mara tano. Kuna watu shekhe wenye timu yao, ya wewe sio ya kwako. Kwani ile timu ya Mangungu ile? Ile sio timu ya Mangungu. Ila Mangungu kawekwa watu.
Lakini mlimpigia kura wenyewe, nyinyi ndio mlimtaka Mangungu awe kiongozi wenu.
Mimi sijakukatalia, uongo huo. Wangepigizana kelele wakati tunaenda kula tatu na wale Raja Casablanca sijui wewe nani Maalim Zingizi. Si walikuwa wanagombana tu. Hujui inaenda wapi?
Yaani Kifo kipo, yani kabla kifo kikubwa kuna watu washakufa.
Inafanya nini? Samahani kidogo.
Nashukuru.
Wale wana vikao watu wanne. Watu wanne. Ndio maana nikakwambia wale wana Osmani, wana Bamsi, ukutaka kunisikiliza tena. Wale wanaingia vikao vya nne, na wale wanaingia wanne tu. Na ndio maana nakwambia wale ni makatili, wanaingia watu hawa tu.
Sasa mimi
Na wakiamua wanaondoka na la kwao. Siri inavuja saa ngapi?
Mimi la mwisho mfano mke wako.